Ishu ya Damaro na Simba ni tunguli madhabahuni. Hii mechi ya Yanga na Tanzania Prisons, shughuli ya kungu inafanyika chumbani kama kawaida. Waamuzi wetu kama kibaka uchochoroni, kukutana naye lazima akukabe. Hamna kitu, hakuna mabadiliko, makosa ndio hayo hayo. Wakichezesha mechi wote mikono juu, alhamdulillah. Leo makosa angalau ya kibinadamu sio mengi. Sasa hatuwezi kuwa na waamuzi ambao mpaka wachezeshe mechi mikono juu kwa Mungu. Mo amewekeza kwa tija zaidi Simba kuliko GSM Yanga.
Huu ni mwendelezo wa taarifa zetu za kimichezo na tupo na kocha Zuberi Mkalaboko kwa ajili ya kuzungumza taarifa za kimichezo ambazo zimechukua nafasi ikiwa ni Ijumaa adhimu kabisa, Ijumaa Kuu kwa Wakristo wanaazimisha na kutafakari mateso ya Kristo katika siku ya leo. Bongo Headlines tunawatakia heri Wakristo wote ambao watakuwa wanatafakari siku ya leo ya mateso ya Kristo Ijumaa Kuu. Kocha, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko vizuri kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri.
Ikiwa ni Ijumaa pia kuna ibada ya Ijumaa siku ya leo.
Ibada ya Ijumaa kwa waamini wa dini ya Kiislamu, lakini wenzetu wa Kristo wako kwenye ibada yao ya Ijumaa Kuu.
Tuwatakie heri pia. Kocha Zuberi Mkalaboko, swala la Damaro limeshika sana vichwa vya habari. Pengine hili swala limekaa vipi mpaka hivi sasa?
Ishu ya Damaro na Simba ni tunguli madhabahuni. Sio kitu cha kawaida kuona tunguli madhabahuni kwa kinachoendelea na kilichotokea, na baada ya jana ya taarifa ya TFF kwamba wamelitupilia mbele shauri lile chini ya kamati ya hadhi za wachezaji ambayo ilipata nafasi ya kusikiliza kadhia ya juu ya uraia wa Damaro Camara na hatua ambazo zimechukuliwa. Lakini nadhani pia Simba wanayo nafasi pia ya kukata rufani pengine kama watahitaji kwenda kwenye mahakama ya usuluhishi ya michezo kwa maana CAS, kupitia taarifa ambayo ilitolewa na wakili wao Hosea Chemba, kama ambavyo nilimnukuu akisema kwamba watakapata maamuzi basi wanayo haki ya kwenda CAS, lakini pia taarifa kwamba wanahitaji hukumu iwe ya Kiswahili na Kiingereza ili kwa ajili ya kuwapa nafasi kwenda kwenye hizo jurisdictions nyingine ili kuweza kujenga hoja yao. Kwa nini tunguli madhabahuni? Ukitazama kiini cha sakata hili na hoja zilizowekwa, hatuzipuuzi, binafsi sizipuuzi hoja, lakini na shaka na shabaha ya hoja na malengo ya klabu ya Simba, lakini kwa kuangalia status za namna ambavyo wachezaji wanatambulika. Tumekuwa tukisema mara nyingi wachezaji wanatambulika kwenye nafasi ya michuano ya FIFA, wachezaji wanatambulika kwenye nafasi ya michuano ya CAF, wachezaji wanatambulika kwenye ligi za ndani kwa mujibu wa status za kumtambua mchezaji na kanuni zilizopo. Sasa kwa mchezaji wa club anapotambulika kucheza kwenye club, mwenye haki ya kuweza kujua sifa za huyo mchezaji basi ni mamlaka ya mpira ya shirikisho husika kupitia bodi ya ligi yake ya kuangalia sifa za wachezaji zinawatambuaje kama huyu ni mchezaji mzawa ama mgeni. Hapa kwetu Damaro ametambulika kama mchezaji mgeni, ilikuwa ni kabla ya kubadili uraia wake akiwa Singida, lakini alipobadili uraia wake na kutambulishwa na mamlaka za nchi zenye haki ya kutambua raia wa Tanzania ni nani, Damaro ametambulika kama Mtanzania. Sasa kwa nini kwenye TFF Damaro wanahoji sio Mtanzania? Nadhani hoja ambazo wamekuwa nazo Simba sizipuuzi, lakini na hofu pia, nasema ni tunguli madhabahuni. Hofu pia mwenye haki ya kumtambulisha mchezaji kwenye ligi husika kama ni uhalali gani ni mamlaka ya mpira yenyewe kwa vigezo vilivyoviweka, ambavyo Damaro anatambulika kama mchezaji wa Tanzania ambaye kiuhalisia uraia wa Tanzania alishatangazwa na mamlaka ya uhamiaji ya nchi ambayo ndio yenye mamlaka kamili ya kuweza, wanasema wana locus hiyo ya kuweza kutangaza nani raia nani si raia kwa ule uraia wa tajinisi. Sasa hiki kinachoendelea nafikiri ni kama Simba ni timu ya taifa sasa ya nchi nyingine, ilikuwa inataka kujua haki ya uraia wa Damaro. Kwa nini anaapia kama raia wa Guinea? Anaapia kama raia wa Guinea kwa sababu moja. Anaapia kama raia wa Guinea, bado sisi timu ya taifa hatujampa na tunaenda kusubmit document kuthibitisha kwamba huyu sasa sio raia wa Guinea, ni Mtanzania. Na hiyo itakuja kama ataitwa timu ya taifa. Kwa bahati mbaya Damaro hakuwahi kuitwa timu ya taifa tangu amechukua uraia wa nchi. Kwa hiyo hata hiyo mchakato wa kubadilisha uraia wake katika muktadha huo pia umekuwa kama haupo serious, sababu ungehitaji kudili naye kama ungeenda kumwombea mabadiliko ya uraia. Sasa hicho ndio kitu ambacho nakiona na nasema tunguli madhabahuni kwa sababu ni kama kuna kitu kinatajwa kipo, lakini wakati wake sio. Unajua kulazimisha uraia wake kwamba sio raia Mtanzania, kwa kigezo kipi anaitambua raia Mtanzania? Mamlaka Ambayo ndio idara zingine zinafanya kazi ya mamlaka. Uhamiaji wanasema ni raia wa Tanzania, ligi anayocheza ya Tanzania. Wewe ukisema mbona kimataifa hajulikani, huyu hachezi michuano ya kimataifa. Ufahamu shida inapokuja. Sasa tunachosubiri, mawakili wakati mwingine wanapenda kujenga hoja mahakamani. Tusubiri labda kama kutakuwa kuna hoja mpya, lakini kwa namna nilivyotazama mwenendo wote wa kesi ya Damaro na Simba itakuwa tunguli madhabahuni.
Wao wanasema shauri limetupiliwa mbali. Sasa kama shauri limetupiliwa mbali, bado unasikia Simba kama kuna vitu wanahitaji. Kwanza wanahitaji barua ya hukumu kuambia ni namna gani, tena iwe ya Kiingereza pamoja na ya Kiswahili. Ni kama wanahitaji mwendelezo labda kwenda kwenye mamlaka za juu.
Sina shaka kwa sababu CAS ni mahakama ya kimataifa, huwezi kupeleka lugha ya Kiswahili ili wakatafutie hoja na kwenda. Na ili mtu akate rufaa lazima apate nyaraka ya hukumu, atafute makosa ya kisheria kwenye hiyo nyaraka, kwa sababu unakata rufaa sio kwa sababu tu unakata rufaa, unatafuta hoja za kisheria ambazo zitakupa nafuu wewe huko unakwenda kulalamika kwa ziada, uweze kusikilizwa na haki itendeke. Kwa wana haki ya kupata hiyo rufani, wajiridhishe, waangalie makosa ya kisheria ambayo yapo kwenye rufaa hiyo, ima ya kimaamuzi ama ya kiuendeshaji shauri. Ndio namna ambavyo watu wanaomba hukumu ili warejee wapitie ni wa maeneo gani ambayo wana hoja za kisheria. Kwa hiyo hatuwezi kupuuza, wache wapewe hiyo nakala ya hukumu, tuone huko watakakokwenda na kwa wanakwenda kujenga hoja gani, kwa sababu huu sio mlango wa mwisho wa kamati ya hadha wachezaji ambao ilipata nafasi ya kuwasikiliza wale. Nadhani wanayo nafasi pia ya kukata rufani kama ambavyo wanataka kufanya.
Lakini kocha Zuberi Mkalaboko, ukilitazama hili swala lina faida yoyote kwa pande ya Simba?
Lina faida kwa sababu wao ndio wanatafuta nafuu ya kwamba Yanga kama watakuwa wamemtumia mchezaji kimakosa basi wakate alama. Wanatafuta nafuu wao, Simba ndio wanatafuta. Mwenye faida na hili ni Simba wenyewe ambao wanataka nafuu ya kisheria ili Yanga wakate alama na wao wapate uwepesi. Sasa mwenye kuona nafuu ni yule anayepigania haki yake. Lakini uhalisia kwa namna ya maamuzi ya kamati ni kwamba na TFF wametupilia mbali shauri kwa sababu wameliona halina mashiko. Umeleta shauri tumelitupilia mbali halina mashiko. Kwa iko hivyo.
Lakini Ahmed Ally amesikika akisema kwamba kwa kufanyiwa Damaro vile kuwa kama mchezaji wa ndani au kupewa uraia ilikuwa haipasi hata kwake. Mbona kuna wachezaji wengine wazuri ambao wanafanya vizuri zaidi na wanaitwa timu ya taifa kama Clatous Chota Chama hakufanyiwa hivyo? Pengine hawakutafakari zaidi.
Kwani wote hao wamewahi kutaka uraia wa Tanzania? Kwa sababu mtu anayetaka uraia aombe yeye. Wale wameombewa wameomba. Uraia wa Tanzania si wa kuomba. Sasa nyaraka zinatuonyesha wamepata uraia wa kuomba. Sisi tunahoji wa kupewa. Ule sio wa kupewa, wameomba. Wameomba uraia wa Tanzania bila kujalisha mazingira yao, lakini nyaraka zinaonyesha wameomba kwa hiari yao. Sasa sisi kazi yetu nini? Kuwakatalia ama yaani kumjadili hisia za mtu itakuwaje? Nadhani tufikie hatua tuheshimu hatua hata kama tunadhani mazingira yake hayakutufurahisha. Tuheshimu michakato hata kama tunadhani mazingira yake hayajatufurahisha. Wameomba uraia wao, wanatambulisha uraia wa Tanzania wa kuomba. Wameuomba, sio wa kuzaliwa. Sio wa kuzaliwa, wameuomba kwa vigezo ambavyo wamepimwa wanavyo. Sasa tumtaja Chama kawahi kukana uraia wa Zambia? Hakuwahi. Lakini kacheza national team mechi nyingi. Hawa wengine hawakuwahi kutamani uraia wa nchi yetu. Wapo waliotamani, lakini inaonekana njia zao za kutamani zilikuwa kama hawa, kwa kuonyesha hiari. Kwa sababu Mungu anakuambia naomba uraia, anaomba uraia kwenye mic. Ni process, sababu ofisi hazizungumzi hapa. Tukiongea bila kutueleza hoja maalum katika ofisi, mtu akusikilizi. Sasa lazima umeufuatia process, umeuomba. Sasa unamsemea mtu ambaye hajawahi kuomba uraia wa nchi. Utamtaja Chama kawahi kuomba uraia wa nchi? Kacheza michezo mingapi ya Zambia? Na kuna wakati mwingine mtu anapoteza sifa, kacheza timu ya taifa mechi nyingi. Kwa sababu ziko kiwango cha mechi ambacho kinatajwa kwa timu ya taifa, mtu ambacho kinaweza kikampa sifa kwa raia wa nchi husika, kubadilisha uraia wa nchi. Chama kavuka hiyo sifa. Na hao wachezaji wengine wanaotajwa. Lakini je, waliwahi kuomba kama hawa ambao wanaonekana waliomba? Japo mazingira mtu anasema labda walishinikizwa au ilikuwaje, lazima watu waheshimu hiyo.
Kocha Zuberi Mkalaboko, vichwa vya habari vingi vimekuwa vikizungumzia swala la waamuzi hasa katika michezo mikubwa inayohusisha hizi timu kubwa, iwe Young Africans iwe Simba Sports Club. Simba alikuwa na mchezo dhidi ya Coastal Union, lakini bado kelele za waamuzi zimeendelea kuwa vile vile. Pengine kwako umeona nini kwa waamuzi hasa kwenye huo mchezo wa Coastal Union dhidi ya Simba?
Waamuzi wetu kama kibaka uchochoroni, kukutana naye lazima akukabe. Hawa waamuzi. Tunarudia kusema na kusema. Sasa hivi wana adhabu ya kufungiwa. Lakini angalia idadi ya waamuzi wanaofungia kila baada ya mechi moja mbili. Tafsiri yake shida sasa tumegundua ni uwezo wa waamuzi mdogo.
Hata ukisema rushwa, rushwa hakuna sasa. Ni uwezo wa waamuzi mdogo. Ndio nikamwambia hawa ni kibaka uchochoroni, kuta naye lazima akukabe kama kibaka uchochoroni. Wana mapungufu, uwezo mdogo. Na ukitaka kuwaona hawawezi ni zile mechi zenye kasi, zenye pressure. Ndio nagundua waamuzi ni tatizo. Kwa hiyo tunalo tatizo la waamuzi wenye viwango vya chini. Nani wa kupandisha viwango vya waamuzi? Ni sisi tu, kwa kuseti hiyo standard ya training zao, namna ya tunavyowapata na kuisaidia flat kwa jicho la tatu. Sasa hivi tungesema mpira wa nchi unasaidiwaje? Basi wale flat wasaidiwe kwa jicho la tatu ili kupunguza hao waamuzi ambao wapo kama vibaka uchochoroni. Kukutana naye lazima ukabwe. Waamuzi wakichezesha mechi tu mnasubiri makosa. Mwisho wa siku sasa tunahesabu mpaka makosa. Ila ngapi? Ila ngapi? Mara tatu basi afungiwe. Kwa waamuzi hawa bwana ni tatizo la kudumu. Hakuna mwenye nafuu. Wana makosa makubwa. Sasa makosa haya nani atatusaidia? Ndio hapa ambako mara kadhaa tumekuwa tukitamani mamlaka za mpira wa nchi ziangalie namna ya kusaidia hawa waamuzi. TFF wenye dhamana ya mpira na chini ya vyama vingine washirika kwa maana FAT na wale wenzao wana haja ya kukaa waje na utafiti, lakini hauna haja ya utafiti. Waamuzi makosa yao ni training na vigezo vya kutupandishia waamuzi, sababu wana matatizo mpaka maligi ya chini huko. Kunahitajika uwekezaji mkubwa kwa waamuzi. Kinyume na hilo, hawa waamuzi watakusababisha maafa.
Kusababisha maafa.
Maafa siku watu hawatovumilia, watakandana uwanjani. Watu watapigana uwanjani, watakuja kupigana mpaka majumbani mashabiki kwa sababu ya makosa ya waamuzi. Nadhani kuna haja ya mamlaka za mpira waangalie namna ya kusaidia waamuzi. Kama umekuwa na waamuzi wabovu, angalia namna bora ya kusaidia waamuzi wawe bora. Hiyo nadhani ni eneo ambalo litakuwa lifanywe kazi. Lakini kinyume na hilo hatuna waamuzi.
Hizi adhabu bado hazitoshi.
Unatoa watu wana makosa hivyo hivyo. Yaani Mbilikimo anamshonea suti ya Toru. Yaani waamuzi wetu ni Mbilikimo kumshonea suti ya Toru.
Aje sasa?
Atavaaje? Kwa hivyo kumtengenezea hiyo quality lazima awe na yeye Toru. Yaani kuwafanya waamuzi wetu kuwa bora ni Mbilikimo kumshonea suti ya Toru. Sio kitu ambacho kinawezekana. Kwa hivyo ili kuwaboresha tutajipange tuwawe matoru, watengeneze hiyo kiwango na standard, lakini tutawaelezea hapa kila siku tutakuwa tukikaa waamuzi vipi? Waamuzi hawa viwango vyao ni Mbilikimo kumshonea suti ya Toru. Hamna kitu. Hakuna mabadiliko. Makosa ndio hayo hayo. Wakichezesha mechi wote mikono juu, alhamdulillah. Leo makosa angalau ya kibinadamu sio mengi. Sasa hatuwezi kuwa na waamuzi ambao mpaka wachezeshe mechi mikono juu kwa Mungu. Allah, leo wametuchezesha vizuri hawa. Inawezekanaje hivi? Na hakuna ambaye pengine anaumizwa na mwenendo wao. Ndio nikasema wakati mwingine viongozi wetu wa mamlaka za mpira wa nchi waangalie namna ya kufanya kwa ubora.
Tutazame pia mchezo wa Tanzania Prisons dhidi ya Young Africans. Young Africans akiwa nyumbani kwenye uwanja wa KMC Complex. Pengine kocha, tutarajie mchezo wa namna gani kwa pande zote mbili?
Bado ni mechi nyingine ya pressure kwa Young Africans kwa maana ya timu yao. Inamaliza ligi ilikuwa inapitia kwenye changamoto za wachezaji wengi wale majeraha. Lakini kwa faida hii ni mechi ambayo wanarudi na wachezaji wengi ambao walikuwa na majeraha wamerecover. Prince Mpumelelo Dube, Depu, naona wako kwenye training, proper training. Pacome alikuwa anatoka kwenye majeraha nafikiri kapata proper training. Sasa kuelekea hii mechi nadhani itakuwa ni mechi nyingine ya pressure zaidi kwa Yanga. Japo naona Tanzania Prisons wana kazi ya kufanya. Wanasema hii mechi ukiangalia haraka haraka unasema haiwezi kuwa ile mechi ya mwanzo kwamba mwali amkalishe kungwi kwenye kigoda. Hii sio mwali mechi ya kumkalisha mwali kungwi kwenye kigoda. Ni shughuli ya kungwi inaenda kufanywa chumbani kama kawaida. Hii mechi ya Yanga na Tanzania Prisons, shughuli ya kungwi inafanyika chumbani kama kawaida. Yaani kungwi anaifanya shughuli ya mwali barazani. Mechi ya Tanzania Prisons na Yanga ni mwali kungwi anakwenda kufanya shughuli ya mwali barazani kwa sababu ya quality ya uwanja, capacity ya Young Africans, pressure wanayohitaji kwenye game na vile ambavyo unategemea mabadiliko ya benchi la ufundi, tactical discipline ambayo tunategemea tuone kwenye timu yao. Tanzania Prisons inabidi waje na nidhamu kubwa. Mechi ya kwanza walicheza vizuri, japo mazingira ya uwanja pia yalitunyima ile flow ya game, fluidity tulikuwa tunakosa, lakini mechi hii pia inaweza kuwa na ubunifu mwingi na pressure nyingi pia, kwa sababu kuna mabadiliko kwenye benchi la ufundi ya Young Africans.
Kwenye ukiwatazama katika jedwali la ligi, Tanzania Prisons wako chini kabisa huku, lakini ukiwatazama Young Africans wako juu wakiwa na pressure kubwa pia. Hii itafanya mchezo uwe ni mchezo wa ushindani zaidi.
Ni mchezo wa nidhamu kwa sababu moja, sio ushindani, nidhamu. Tanzania Prisons wanajua hawataki kupambana eneo kubwa la kiwanja ili kuzuia ubora wa Yanga matukio makubwa mengi, sababu unapocheza na mtu open Aliyekuzidi quality atakudhibiti kwenye matukio mengi. Kwa hiyo watahitaji kucheza eneo dogo ili wawazuie Yanga, lakini ukipata nafasi washambulia kwa kushtukiza. Kwa hiyo si mechi ambayo inaweza ikacheza kwa uwazi sana, itakuwa ni mechi ya kuvizia dhidi ya mtu ambaye anashambulia zaidi. Kwa kutokana na aina ya mechi na pressure na quality ya timu zote mbili zilivyo.
Urejeo wa baadhi ya wachezaji wa Young Africans, pengine tutaiona ile Young Africans ambayo ilikuwa kwenye piki yake ama bado tuipe muda?
Bado Young Africans wako kwenye piki kwenye msimu, na urejeo wa wachezaji naona kama chachu pia kuonyesha ubora, na haswa katika rhythm nyingine ambayo kama wamepumzika vile na uchovu uchovu na hali ilikuwa imetokea. Naona katika muktadha huo
Kocha Zuberi Mkalaboko, kuna swala linazungumziwa sana kuhusu wawekezaji hasa kwenye vilabu vyetu. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi inaonekana kama bado hawaioni ile tija ya Mo Dewji kwa upande wao, lakini huku kwa GSM hakuna kelele nyingi sana. Pengine nafasi ya Mo Dewji na Simba unaiona vipi?
Mo amewekeza kwa tija zaidi Simba kuliko GSM Yanga kwa kipindi chote alichokuwepo madarakani tangu msimu wake 16-17 mpaka sasa. Kwa mtu ambaye anafanya tafiti za wazi, sio kubishana, kwamba Mo ana uwekezaji wenye tija zaidi Simba kuliko GSM Yanga.
Kwa nini kocha?
Mo ana ile Bunju, nafikiri Arena, Mo Arena ile Bunju, ardhi ya Simba ile, Mo kawekeza miundombinu pale eneo la Simba. Mo katika misimu yake hii nafikiri leo alichukua ubingwa mara 4 wa ligi. Tumeona robo finali kadha sambamba na nusu finali. Lakini mfumo wa timu pia kubadilisha kuwa na mfumo wa sponsorship kubwa klabu inapata ya Simba Sports Club. Young Africans Gharib amewekeza nguvu nzuri sana kwenye idara ya ufundi ambako timu ndio inapata mafanikio. Cheza ubingwa mara 4 wa ligi ambao waliukosa. Wamefanikiwa robo finali moja kule CAF Champions League, wamekwenda finali ya shirikisho kama ambavyo Simba wameenda, lakini wameenda robo nyingi za CAF Champions League. Nadhani kwenye miundombinu bado, kwa sababu Avic Town sio ya Yanga, Avic Town ni ya Gharib mwenyewe na mambo yake. Ukisema sasa hivi wanakuja ndio ile soccer school, japo ambao wanaweza kusema Simba wanayo, lakini sio katika muktadha kama wa Yanga, lakini ndo wanaanza sasa. Kuna ule uwekezaji wenye tija, huyu tayari kashagusa rasilimali. Na sasa naelezwa wakati Gharib nafikiri kwenye mchakato inajengwa ile pale Kaunda, Mo naye ameomba kwenye bodi ya wadhamini wa Simba apewe kibali cha kuwekeza uwanja wa Bunju kwa zaidi ya bilioni 30. Ili akipata kibali aboreshe pale hostel zile na nini na vitu kama hivyo. Sasa kwa haraka haraka mkataba wa Mo ni joint venture, kwa maana Simba anatoa ardhi, mwekezaji anakwenda kuweka mtaji. Na ndio maana watu wanaoji mbona 20%? Sasa wewe unatoa kiwanja tu, mtu anakuja kujenga na weka uwekezaji na kila kitu, lazima yeye atavuna 80% arudishe mtaji wake. Sababu yeye anaweka mtaji, wewe unaweka ardhi. Kwa hiyo ndio ile joint venture pale ipo. Lakini nadhani pia Yanga tunasubiri kuona watakapofanya. Kwa hiyo Yanga kwa haraka haraka Mo kafanya vitu tulivyoviona, Yanga bado kwa gharibu. Nafikiri sasa hivi tusubiri tuone atakapokamilisha pale. Kwa haraka kwa takwimu Mo kawekeza uwekezaji wenye tija zaidi kuliko GSM Yanga. Kwa sababu tayari kuwa na ile Bunju complex. Hata hapo sema kila mtu aishie hapa, huku mmepata nini, huku mmepata nini? Watu wasema vikombe ambavyo hata vikombe wanavyo. Sawa sawa. Je, maendeleo ya miundombinu watasema angalau sisi tumeachiwa Bunju, hata kama ndio imechakaa. Wewe umeachiwa nini? Zitabaki historia. Simeelewa vizuri. Kwa hiyo michakato ya uwekezaji wa timu lazima tuheshimu kwamba huyu Mohamed Dewji kawekeza zaidi kuliko Ghalib pale Young Africans. Na kwa sasa pia ninavyoona kwamba hata Ghalib akiwekeza Young Africans na Mohamed naye akiendelea kuwekeza Simba bado kutakuwa na faida kubwa kwa Mayonga. Lakini kiuwekezaji kwa takwimu huyu kawekeza zaidi. Na Simba na changamoto zao zote na mapungufu yao yote wanamkosea sana heshima Mo.
Wanamkosea heshima Mo.
Sana. Mohamed wanamkosea heshima kwa sababu ana mapungufu, tunakubali na tunamkosoa mara kadhaa, lakini ni mtu ambaye ndio kaifanya Simba izungumzwe inavyozungumzwa sasa. Ndio kafanya Simba tuikosoe tunavyoikosoa sasa. Sababu kama aliweza kuwapa ubingwa mara nne, tukikosoa tunamkosoa Mo, unajua. Sio mtu mwingine. Hawa wengine wanaokuja wanaweza kuwa na mchango kwenye club, lakini kumdharau Mo Simba ni sawa sana mtoto, tunasema ni mzazi anaweza kuona mtoto mbele ya wageni. Yaani Mo, mashabiki wa Simba wanamfanya mzazi anaweza kuona mtoto mbele ya wageni.
Sasa hivi kumnasibisha Mo na Jayrutty ni kumkosea heshima Mo. Jayrutty anaenda kuwekeza uwanja kwa thamani ya bilioni 5. Mo anawekeza uwanja kwa thamani ya zaidi ya bilioni 30. Japo Jayrutty hatujui uwanja huo unaenda kujengwa wapi. Na wasihusishe siasa za mpira wao. Hawa wawakumbatie wote. Lakini huyu mwekezaji wao aliyowafanya mpaka leo watu wengine wanatamani kuwekeza Simba, wamuheshimu kweli. Na nakueleza, kama utaratibu wa uwekezaji ukafuata taratibu Simba, hakuna asiyejua kwamba Mo ana uwezo mkubwa kuliko Ghalib wa utajiri. Kwani siri hiyo? Au wewe unajua ni siri hiyo?
Yaani utajiri Mo yuko juu.
Sio yuko juu, yuko juu zaidi
GSM.
mno, sio mara. Kwa hiyo kama utafuata utaratibu na ambao Simba ndio wanaenda kwa transformation ukaratibiwa na kusiwe, sababu sasa hivi kinachomfanya hata yeye asiwe na nguvu kubwa ni kwa sababu bado utaratibu yaani watu wako jumba la kioo afu limefunikwa turubai. Mfumo wa Simba kwenye uwekezaji ni jumba la kioo lilofunikwa turubai. Unajua kama ni kirusha jiwe linapita mlangoni ama ndio kwenye dirisha. Kwa hivyo kama utaweka utaratibu kwa nguvu yake ya kifedha na nafasi yake ikawepo, huyu ana nguvu ya kifedha kuliko Ghalib. Na shida tu ni kwamba weka toka siasa za mpira, pana shida pale management, hakuna utulivu na kumheshimu mwekezaji. Nadhani inaweza ikawafikisha pakubwa sana. Lakini kwa kweli haihitaji mjadala hiyo. Acha vikombe, hivi vikombe na kashapata vinne. Kwenye mfumo wa uwekezaji wakiwa smart, wana mtu mwenye uwezo mkubwa, mwenye ukwasi mkubwa. Lakini kuna danadana nyingi. Huku mnataka mwekezaji aonekane mbaya kwa watu. Huku sio kama jana swala la Mpanzu. Mchezaji ana tatizo la kitabibu, baadhi ya watu wa Simba wanamshambulia. Mohamed wanamshambulia. Oh, huyu mchezaji hajalipwa. Sasa ile ina faida kwa nani? Lakini mchezaji ana tatizo la kitabibu, anapumzishwa acheze mechi ya Azam. Kapata majeraha Mpanzu kwenye mazoezi. Watu wanatoka, oh, tumesikia mkataba hajalipwa. Kwa nini? Unajua hawa wanaenda kwenye uchaguzi. Kwa muda huu wanatumia baada ya kuiunganisha timu yao, wana changamoto, wamezidiwa na Yanga vikombe vinne. Wao baada ya watulie, watengeneze mazingira ya kutengeneza utulivu kwenye timu yao na kuelekea kwenye ushindani, wanaanza kushambuliana.
Kwa hizi taarifa ambazo zinamhusisha Elie Mpanzu kwamba hajalipwa kwenye usajili wake, baadhi ya vipengele bado hajalipwa, ni taarifa ambazo zinatoka ndani ya Simba alafu ni kwa ajili ya kufitinisha pande zote mbili.
Sio taarifa sahihi kwa mujibu wa vyanzo vyangu Simba. Ni unafiki wa kutaka kuonesha kuna mtu hayuko sawa. Kwanza sasa hivi wanampambanisha Jayrutty na Mo. Ni sawa?
Sio sawa.
Yaani mzazi umpambanishe na jirani, baba yako unampambanisha na jirani aliyekuja jana.
Sio sawa hiyo kocha.
Kwa nini? Kwa sababu hawa mashabiki hawa wanaopenda viposhoposho hawa vya kupewa, baada ya kuisaidia klabu yao imepata wawekezaji wawili kuwaunganisha, wanataka kuwagawa. Hawalindi maslahi ya klabu yao, wanalinda matumbo yao. Sasa hivi kuna watu wanamchambua Jayrutty, kuna watu haiwezekani. Hawa wote wakumbatieni. Huyu ndio kafanya timu yenu iko. Yaani mtu aliyechochea moto, mmeokota naye kuni, mnapika naye, wakati wa kula mnamkimbiza. Baada ya mkae naye wote mnufaike na maslahi. Ndio shida ambayo inaonekana kwa Yanga, kwa Simba. Sasa hivi wanagombana na Mo. Wanamchukia Mo, wanamtengenezea chuki na vita. Na nikueleze, hata upande wa pili hakuna kitu unachokiogopa kama Mo kukiwa na utulivu Simba kaongoza klabu. Si ana ukwasi afu mpira anapenda.
Yaani upande wa pili nao wanaogopa Mo akisimama.
Kukiwa na utulivu Simba, Mo akae pale. Mo anapenda mpira, anajua mpira na kawekeza. Acha hii Yanga imechukua miaka 4 hapa hii sasa hivi. Lakini Mo kukiwa na utulivu atafanya makubwa. Kwa waache kushambuliana. Yanga ilikuwa wamkumbatie GSM, wamkumbatie Mo, wamkumbatie Jayrutty. Simba wamkumbatie Mo, wamkumbatie Jayrutty. Sio kwanza kutengeneza nani mshawishi, nani afai, nani sio atagombea wenyekiti. Huu ni unafiki. Mnahitaji maendeleo, nyewe mnaanza kuleta unafiki. Leo Mo, leo Simba Mo, ndio mnamuona mbaya leo Simba Mo. Wanamsingizia kila kukicha. Leo mashabiki wa Simba wote wamesahau. Mara apokee simu, mara atoi hela, anayetoa nani atoke mbele? Atoe hela yeye, tunaidai klabu. Nani sasa anayetoa mbadala wake atoe hela nani? Sasa Mtanzania hapendi ukweli.
Ukishamwambia ukweli tu anakasirika. Lakini Simba wanakwenda kwenye uchaguzi mwakani, wanapitia changamoto, wasiharibu timu yao na fitna. Kuna watu nyuma, huyu mwekezaji hawamtaki. Kuna watu wanajua nguvu yake kwenye timu, ana ushawishi mkubwa na wana Simba wanampenda, ndio anaanza kutengeneza fitna. Lakini hii njia ni fupi. Huyu ameomba bodi ya wadhamini uwanja wa bilioni 30, Jeruti bilioni 5. Sasa nani hapa ana hela nyingi?
Mo Dewji.
Huyo Dewji ndo anashambuliwa, wanamtia unyonge. Mimi nafikiri ningekuwa mimi shabiki wa Simba, viongozi wa Simba, mnawakumbatia hawa wawili hawa, sababu wote watakupelekeni extra miles.
Shukrani sana kocha.
Asante sana.